Yeye aliamua kuona fursa kwenye ile changamoto. Hakuona changamoto, aliona nini? Aliona fursa, aliona kuinuliwa, aliona kupelekwa viwango. Sijui wewe huwa unaona nini kunapokuja changamoto kanisani, inapokuja changamoto kwenye ukoo wako, inapokuja changamoto kwenye familia yako. Do you see opportunity na au wewe unaona unaungana na wale wengine? Yumkini hapa kanisani kuna changamoto fulani, lakini jiambie mimi ninakataa kuungana na wale wanaona changamoto. Labda kuna changamoto ya watu wachache, mimi ninataka nisimame wa tofauti. Nitasimama kidete mpaka hii changamoto nimeibeba na nimeonyesha matokeo. Kumbe Mungu alikuwa anafanya vile kwa namna ya kukutambulisha wewe. Kwa Mungu akupe macho ya rohoni, usiungane na wanaolalamika kwenye kila changamoto. Wewe amua kuwa tofauti. Wewe amua kuwa kama wale wakoma. Wale wakoma wanne.
Amen.
Wengine kila mtu kwenye nchi analalamika njaa, mfalme analalamika njaa, maakida wanalalamika njaa, wakuu wanalalamika njaa, mawaziri wanalalamika njaa. Lakini wao wakasema tena, wakawa wanalalamika njaa na jeshi la Washami. Wale jeshi walikuwa wamejipanga kuja kupigana na Waisraeli. Yaani kuna vitu viwili, kuna njaa na kuna vita. Lakini wao wakasema hawa Washami wanaenda kuwa chakula chetu. Tutaliendea jeshi la Washami. Kama watatuua na watuue, lakini kama wakituweka hai na watuweke hai. Akasema tunaenda. You can see vile ambavyo Mungu huwa anafanya kazi na watu ambao wanaona fursa ndani ya changamoto. Walipoondoka tu wakachukua hatua ya kwanza, Biblia inasema Mungu akawasikizisha jeshi la Washami mishindo ya magari na farasi, wakakimbia wakisema Israeli wamekodi jeshi kuja kutupiga. Kumbe ni miguu ya watu hawa ambayo haina vidole, haina kucha, ni kimguu tu hivi. Biblia inasema akawasikizisha. Maana yake Mungu haangalii uwezo wa mtu, Mungu anaangalia uthubutu ndani ya mtu. Anaangalia utayari ndani ya mtu.
Amen.
Anaangalia mtazamo ndani ya mtu. Wewe unatazama nini? Haleluya. Sikia nikwambie, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, the other time I will get the time kuhubiri kwa ukubwa ndani yake.
Amen.
Lakini mtu kama Ayubu, imagine at that time ambapo alipoteza watoto wote. Alikuwa na wana wangapi? Akawapoteza wote. Akapoteza mali, akapoteza fedha, akapoteza utajiri, akapoteza na afya yake. Haleluya. Akapoteza kila kitu. Lakini usoma kwenye ile Ayubu 42, Biblia inasema Mungu akaubarikia ule mwisho wa Ayubu. Yule mtu ambaye kila mtu alikuwa ameona it is over. Yule mtu ambaye kila mtu alikuwa ameona imeisha, huyu atobozi tena. Ay. Huyu mtu ambaye kwa maisha anaona kwamba huyu mtu hatakuja kuzaa tena, hatakuja kuwa na mali tena, hatakuja kuishi tena. Kwa sababu utasemaje, utajuaje kwamba watu waliwaza hatakuja kuishi tena? Kwa sababu hata mke wake alisema hivi, hebu mkufuru Mungu wako fanyaje? Ufe. Bado waambatana na huyu Mungu. Kama hebu mkufuru tu Bwana ufe. Manake hata mke wake alikuwa haoni chochote kizuri kitazaliwa ndani ya maisha ya Ayubu. Alikuwa haoni watoto, alikuwa haoni uzima, alikuwa haoni utajiri, alikuwa haoni fedha, alikuwa haoni mifugo. Alikuwa anasema haka ka mtu kafe tu, nitafute mtu mwingine mimi niolewe. Lakini Ayubu alikuwa anaona uwezo wa Mungu anayeweza kufanya mambo yote, ambaye makusudi yake hawezi kuzuilika. Ndio maana Ayubu akasema, nami najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote, na ya kwamba makusudi yako Hayawezi kufanya nini? Kuzuilika. Mstari ule wa 42 wa Ayubu sura ya 42 mstari wa pili anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Anda ya rabasaya. Haleluya. Akasema mimi ni kweli nimepoteza kila kitu. Nimepoteza watoto, nimepoteza dignity, nimepoteza heshima kwa mke wangu, nimepoteza marafiki, nimepoteza kibali, nimepoteza kila kitu. Lakini wewe uliyepoteza, uliyesababisha nipoteze kila kitu, waweza kunifanya nipate tena kila kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuone hapo mstari wa 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Zaidi
Mwanzo.
Yule ambaye alikuwa ameonekana it is over. Yule ambaye alikuwa ameonekana hawezi kuwa tena na watoto. Yule ambaye alikuwa ameonekana hawezi kuwa na mali tena. Biblia inasema Mungu akaubarikia mwisho wake kuliko ule wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa na nini sasa? Anasema zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000. Maana yake mwanzoni alikuwa na kondoo 7,000. Na ngamia 6,000, maana yake alikuwa na ngamia 3,000 kabla. Na jozi za ng'ombe 1,000. Mstari wa 13, tena alikuwa na wana waume 7. Wana waume? Ina maana hapo miezi 9 alikuwa anazaa, si mimba inabebwa, mimba inabebwa, anazaliwa. Mimba inabebwa. Hapo ni miaka mingapi? A lot of years. Na mabinti wangapi? 3. Akamwambia huyo wako, akamuita huyo jina lake Yemima, ya pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Kareni Hapuhu. Anasema kwenye mstari wa 15, katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao mabinti wa Ayubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 16 anasema, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka mingapi? Akaishi miaka mingapi? 140. Miaka 100. Yule waliokuwa anasema imekwisha, yule waliokuwa anasema amkufuru Mungu afe, yule ambaye alikuwa wanaona hakuna lolote jema linaweza likatokea kwenye maisha. Yaani sio kwamba aliishi miaka 140 baada ya hizi changamoto. Yaani baada ya hayo mambo yote, baada ya kupata watoto, baada ya kupata mali, baada ya na Biblia inasema akafa mzee sana mwenye kujawa na siku. Usijikatie tamaa. Haijalishi una umri gani. Sikia nikwambie, Bwana aweza kufanya mambo yote. Aweza kukupa kila ambacho unakitamani. Sikia nikwambie, wewe usijiwekee nukta kwenye maisha yako. Ni nani angewaza Ayubu angezaa watoto 10 tena? It was not easy. Kwenye hali ya kibinadamu alikuwa anaonekana huyu kwisha habari yake. Lakini nataka kukwambia haijawa kwisha habari yako mpaka Bwana yeye mwenyewe amesema. Haijalishi ni mazingira gani unayapitia, haijalishi ni nini umekipoteza, haijalishi ni nini kimechukuliwa kwako. God can do exceedingly abundantly far beyond what you may seek, what you may pray, what you may believe. Haijalishi umepoteza nini, Bwana aweza kuanza mwanzo mpya kwako. Bwana aweza kukupa utele wa maisha. Bwana aweza kukutambulisha kwa upya. Sijui ni mtu gani ambaye umepitia kupoteza kila kitu, umepoteza kibali, umepoteza watoto, umepoteza ndoa, chochote kile ambacho ulipoteza, Bwana aweza kurejesha kwako tena, mwisho wako ukawa bora kuliko wa kwanza.
Amen.
Jiambie, umri wangu, umri ni nini Bwana? Umri ni nini? Umri ni nini? Age is just a number. Umilele wetu uko kwa Mungu. Aweza kukupa, yani Mungu anaweza akakusimamisha hivi kama alivyo Yoshua alivyosimamisha juu. Miaka inaongezeka lakini unabaki vile vile mpaka vita inamaliza kupiganwa. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Don't pokea kwa jina la Yesu. Don't say like Mungu, Yoshua akasema isikie, we jua na kusimamisha. Huendi mahali hii vita imalize kupiganwa. Nawe nataka kukwambia huendi mahali mpaka vita ile duniani Bwana aliyokutuma, maono aliyokuleta duniani uyatimize. Maono ambayo Bwana alikuleta duniani kuyafanya utayakamilisha. Haijalishi uko katika umri gani, haijalishi adui aliiba miaka yako mingapi, aweza kufanya jambo jipya.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
God is so faithful. Mungu anahitaji imani yako ili afanye kazi na wewe. Wakina Elifazi, akina Mtemani wanaambia Ayubu, nothing good can happen to you. What is this? Lakini akaambia, I know my God can do everything. Aweza kufanya. Kwenye macho yenu mnaona kwangu imefika mwisho, lakini kwa macho ya Mungu ndio sentensi inaanza. Kwa macho ya Mungu ndio kutengenezwa kwangu kunaanza. Kwa macho ya Mungu ndio kibali changu kinainuliwa tena. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri ya kwamba yako matumaini katika mti, japokuwa umekatwa waweza kuchipua tena, waweza kuchipua tena hata kwa harufu ya maji.
Amen.
Waweza kuchipua. Aweza kuchipua. Jiambie Bwana, lile lilo kusudi lako litatimia kwenye maisha yangu. Mimi siangalii umri, utafanyaje mimi sijui. I don't know. But what I know, sitaondoka duniani sijakamilishiwa kila ambacho ulipanga kikakamilika kwenye maisha yangu. Ni watoto nitawapata, ni utajiri nitaupata, ni kibali nitakiishi, ni kusudi nitaliishi. Kama ulisababisha Sara akapata mtoto katika miaka 90, waweza kufanya kwangu. Haleluya. Naomba tusimama, nenda kamshukuru Mungu kwa neno hili.
Amen.
Fanya matamko chanya juu ya maisha yako. Mimi sijui ni nini umepoteza kwenye maisha yako. Sijui ni kitu gani kimepotea. Sijui ni nini umepoteza. Lakini Bwana ananiambia yako matumaini kwenye mti. Hata ukikatwa. Daudi ya Ayubu alikuwa amekatwa, lakini alichipua. Haleluya. Lakini kama ambavyo tumesema, tunahitaji kutambulishwa. Haleluya. Kuna watu mkini Ayubu 14:7, sio Mhubiri. Ayubu 14:7 anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari ule wa 18. Masheruza badia masaka ya madia. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipua na kutoa matawi kama mche. Na kutoa matawi kama mche. Mwambie Bwana, nipe kuchipua tena. Nusu hii ya pili ya mwaka, nipe kuchipua tena. Leta matumaini mpya mapya ndani yangu. Mwambie Mungu pia asante hata kwa nusu ya kwanza ya mwaka. Yumkini kweli nilikuwa nimekatwa, yumkini nimeishi kwa shida, lakini huu msimu ninaoendea ukawe ni msimu wangu wa kuchipua, Ukawe ni msimu wangu wa kuzaa, ukawe ni msimu wa matawi yangu kuzaa matunda. Mwambie Mungu, nitambulishe. Yumkini wako wanyweshaji ambao niliwatendea mema wakanisahau, katika msimu huu wa pili wafanye wakanikumbuke, wafanye wakanikumbuke. Wako mahali natakiwa kupelekwa, kwa wakuu wa nchi natakiwa kutambulishwa, kwa wakuu wa viongozi natakiwa kutambulishwa, kwa wafanyabiashara wakubwa wanahitaji kunitambulisha. Tengeneza mazingira ya mimi kutambulishwa. Haleluya.